Mwanzo 3.
Basi nyoka alikuwa
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu.
mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana. Akamwambia mwanamke, eti
Akamwambia mwanamke. Kwa nini amwambie mwanamke? Mwanamke ni nani? Mwanamke ni lango lililobeba nyota za kuleta mashujaa duniani. Mwanamke ndiye aliyebebeshwa nyota ya utajiri. Mwanamke ndiye aliyebebeshwa nyota ya maongezeko. Mwanamke ndiye aliyebebeshwa nyota ya maongezeko. Sijajua ni mwanamke yuko wapi, sijajua ni wewe au ni nani, sijajua ni nani, mwanamke gani aliyebebeshwa nyota. Kama umebebeshwa nyota, njoo nipe high five, njoo kanipe high five. Kama kweli na nyota, njoo nipe high five, njoo nipe high five. Nyota yako ikamae, nyota yako ikamae, nyota yako ing'ae, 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 nyota yako ing'ae. Mwanamke ndiye aliyebebeshwa nyota ya utajiri. Mwanamke ndiye aliyebebeshwa nyota ya mafanikio. Mwanamke ndiye aliyebebeshwa nyota ya maongezeko. Nisikilize mwanamke ulioko mahali hapa, tumbo lako limebebeshwa nyota, na ndio maana unapigwa vita. Kwa sababu ya nini? Nyota ya uzazi ulio nao, nyota ya uzazi ulio nao, nyota ya uzazi ulio nao. Kwa nini? Kwa sababu kizazi chako kimemtajirisha mume wako, kimewatajirisha watoto, kimetajirisha watu hawajajua tu. Nisikilize mwanamke ulioko mahali hapa, wewe si mtu wa kawaida, wewe sio mtu wa kawaida, wewe sio mtu wa kawaida. Umebeba nyota ya kuzaa wafalme. Yesu alizaliwa na wanawake, Yesu alizaliwa na mwanamke, Yesu alizaliwa na mwanamke. Mwanamke huyo alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Mariamu. Manake nyota ya Mariamu ilikuwa imebeba nini? Nyota ya ufalme. Jina la Mariamu lilibeba nyota ya kifalme. Nasikia yako majina yaliyobeba nyota za utawala. Sijajua ni nani hapa, sijajua ni wewe au ni mimi. Nisikilize mtu wa Mungu kwa mahali hapa, nyota iliyotiwa giza, nyota ya biashara lazima iangaze leo. Yes. Akamwambia
eti hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote.
ndivyo Mungu alivyosema, msile matunda ya miti yote ya bustani.
Mwanamke akamwambia nyoka,
Mwanamke